Burundi imeanzisha sheria kali zinazohusu mila na utamaduni kwa kuwazuia wanawake kupiga ngoma za jadi na kudhibiti sherehe za kimila kufanyika kama shughuli rasmi. Hata hivyo, wanawake hao wanaruhusiwa kucheza ngoma hizo ambazo zitapigwa tu na wanaume. Amri hiyo iliyosainiwa mwezi Oktoba na Rais Pierre Nkurunziza inaeleza kuwa makundi yote ya utamaduni yanayotaka kufanya maonyesho lazima yajisajili katika Wizara ya Utamaduni na hayaruhusiwi kufanya rasmi maonyesho yao bila ya kupata kibali kutoka wizarani. Kiutamaduni, ngoma hizo zilikuwa zinapigwa tu na wanaume, lakini katika miaka ya hivi karibuni wanawake nao waliamua kuanzisha makundi yao ya kupiga ngoma za jadi. Anaclet Ndayizeye, mratibu wa kundi la utamaduni la Akayazwe, anasema wanafahamu kuhusu sheria hizo zilizowekwa na rais na kwamba zitasaidia kurejesha thamani ya ngoma za Burundi.
Kwa muda mrefu wanawake walikuwa hawapigi ngoma. Wanaume walipiga ngoma na wanawake walikuwa wakicheza.
Amri hiyo inasema ili kundi liweze kupata ruhusa ya wanawake kupiga ngoma katika sherehe, basi linapaswa kulipa dola 280. Ngoma hizo hupigwa katika harusi, ubatizo na hata sherehe za kuhitimu masomo. Hata hivyo, wanawake hao wamelalamikia amri hiyo, kama anavyosema mwanamke mmoja ambaye naye hupiga ngoma hizo.
Hatujafurahishwa kabisa na uamuzi huo kwa sababu inatunyang'anya haki zetu kama wanawake wa Burundi. Kwa mila za Burundi, kwenye kasri la kifalme kulikuwa na ngoma inayoongozwa na mwanamke anayeitwa Mukakarienda. Ilikuwa muhimu sana kwa utamaduni wa Burundi.
Mwaka 2014, ngoma ya kifalme ya Burundi iliwekwa katika orodha ya turathi ya shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, ambapo inaielezea ngoma hiyo kuwa ni mchanganyiko wa kupiga ngoma na kucheza, mashairi pamoja na nyimbo za jadi.